Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 100 ya maisha ya Mwalimu Nyerere, Watanzania wametakiwa kutembelea vivutio vya Mwalimu Nyerere ikiwemo nyumba aliyoishi miaka 1950 iliyopo Magomeni Mzimuni, Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na baadhi ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutembelea makumbusho hayo ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa akifanyia harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Naitwa Mikanaba.
Kwanza mimi naitwa Antipas Zeno Mzungusi, ni mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro, lakini bahati nzuri mimi ni mhifadhi, mimi ni ofisa mstaafu wa wizara hii ya Maliasili kwa masuala ya utalii, antiquities na mambo mengine mengine nimeyaishi pamoja na kuyasoma. Kwa mimi ni familia ya uhifadhi, nisema ni familia ya utalii. Pilika pilika nyingi sikupata wasaa kupitia hapa, lakini leo nimejumuika na wenzangu wakati wa mapumziko, tumesema tuje tuone nyumba ya Mwalimu na kupata historia kidogo kuhusu hapa. Lakini yote kwa yote nimeridhishwa na namna ambavyo watumishi hapa wanafanya kazi, namna ambavyo tumepokelewa, namna ambavyo wanatoa maelezo. Nadhani mtu yote akipata wasaa kufika atapata kujifunza na kupata vitu vingi zaidi. Cha maana ambacho ningeweza kushauri kingine ni issue ya kutanua wigo wa kimasoko. Maana nafikiri ni jambo lililozoeleka watu wa serikali mara zote, swala la marketing. Hata mimi nikiwa huko kazini kipindi hicho, jambo la marketing serikalini sio jambo kubwa kwao. Mambo tu ya utaratibu, miongozo na sera ndio limekuwa jambo la msingi, lakini bajeti za masoko wamekuwa hawaweki mara nyingi, hata mimi kabla sijatoka serikalini. Lakini nilikuwa nashauri tu, huwezi kupata wateja, huwezi kufanya awareness kubwa bila kuweka fedha ya masoko.
Mpaka sasa hivi hatujaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana, kuweza kuondoa ujinga, maradhi pamoja na umasikini. Kwa hiyo ni safari ndefu ambayo ili tumwenzi kweli kweli Mwalimu Nyerere na ndoto zake, siku zote alikuwa anaongea na hayo mambo matatu. Sasa tumeshapita katika phase ya kupambana na haya mambo. Sasa tuko kwenye hatua za utekelezaji na kuhakikisha tunaondoa kabisa, japokuwa hatujaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuase, na mimi niwaombe wabunge wenzangu, lakini na wananchi kwa ujumla, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais sasa hivi ili kuhakikisha mambo haya matatu ambayo nayo anapigana nayo kwa kasi kabisa. Tunaona uchumi unakuwa, lakini tunaona masuala ya maradhi kule yanaondolewa, lakini tunaona pia masuala ya elimu yanaboreshwa, ili tuweze kumuunga mkono, tuweze kufika pamoja, na tutakapofikia miaka 100 ya kuadhimisha maisha ya Mwalimu Nyerere, basi kwa kiasi kikubwa sasa tujue hata kwa asilimia wale maadui watatu ambao bado kama nchi alituachia tumeweza kupambana nao kwa kiasi gani. Lakini kikubwa zaidi nirudie tena kuwaomba Watanzania wapate nafasi, hasa watoto waweze kurithi historia hii, kwa sababu ukiangalia wasimamizi wa jengo hili, dada yetu hapa, na ukiangalia na wengine, kadiri muda unapokwenda nao watakuwa watu wazima. Sasa historia hii nani atakuwa ameirithi? Sisi kama mimi leo ndio mara ya kwanza nafika kutembelea kwenye jengo hili.
Naitwa Martha Nehemia Gwau, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Singida. Nimefurahi sana kufika hapa kwenye makumbusho haya Mwalimu Nyerere. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika, lakini nimejifunza mambo mengi mazuri sana. Nimejifunza historia ya nchi yetu, jinsi Mwalimu alivyopigana na wenzie kutupatia uhuru. Kwa hiyo nawashauri watu wengi wajitokeze kuelekea miaka 100 Mwalimu, ni vema wafike hapa, watajifunza mambo mengi na watakuwa na historia nzuri ya nchi yao.
Kwa majina naitwa Neema Mbwana, ni mhifadhi mwandamizi katika nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Na kipindi hiki ambapo tunaelekea kuadhimisha maisha ya Mwalimu Nyerere, miaka 100 ya maisha ya Mwalimu Nyerere, ninapenda sana kutoa wito kwa Watanzania wote wapate kuja nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, wapate kujifunza jinsi ambavyo tutasherehekea hiyo miaka 100. Sasa utakuwa unasherehekea huku ukiwa unajua Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani katika maisha yake ambapo alikuwepo hapa duniani. Mwalimu Nyerere alizaliwa mwaka 1922 na mwaka huo 2022 ndipo ambapo anatimiza miaka 100, na tayari Wizara ya Maliasili na Utalii ishakuwa imeanzisha hiyo kampeni. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama tunaisapoti ile kampeni ya Mheshimiwa Waziri, na kwa kipindi hiki tunaona jinsi ambavyo watu mbalimbali mashuhuri na wengine wa Tanzania kawaida wamekuwa katika kuenzi maisha ya Mwalimu Nyerere, hasa katika kusherehekea miaka 100 ya maisha yake, wamekuwa wakitembelea nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Na leo hii tumekuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wao wameamua tu kuja kutembelea mahali hapa ili ndo namna yao ya kumwenzi baba wa taifa. Wametembelea hapa ili kujifunza mambo tofauti tofauti, lakini pia wametoa vitu tofauti ambavyo pia ni mchango kwetu na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wao hao waheshimiwa wabunge wote, tunawashukuru kwa ujio wao. Tunashukuru pia kwa jinsi ambavyo wamefurahishwa sana na uhifadhi wa historia mahali hapa, lakini hata kwa jinsi ambavyo utalii mahali hapa unafanyika.
David Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda 2015 2015 20 na sasa hivi 2025. Kwa hiyo ni kipindi cha pili sasa hivi. Kwa mara ya kwanza kabisa leo ndo nimefika kwenye hili jengo la makumbusho ya Mwalimu Nyerere. Niwaombe sana TANAPA lakini pia na wahifadhi wa majengo haya kutangaza, kwa sababu utakapofika hapa ndani utakutana na historia nzuri sana ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu yeye alikuwa pia baba wa taifa, lakini tunatamani kuona na amekuwa akiishi maisha ya kawaida kabisa. Lakini niwaombe pia kwamba pamoja na kuhifadhi historia ya Mwalimu Nyerere kwenye nyumba kumbukizi, waangalie pia waasisi wengine au waangalie pia wapigania uhuru wengine ambao Mwalimu Nyerere pia alishirikiana nayo ili kuweza kupanua. Kwa hiyo kuna change. Kwenye nyumba hii tunaonyesha specifically historia tu ya Mwalimu Nyerere, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa na marafiki zake wengine. Sasa ili kuvutia watu na kuonyesha wingi wa watu na shughuli za hapa, ili mtu akija asikae dakika 10, dakika 15, atumie muda. Kwa hiyo tuweke na historia za watu wengine. Tuweke historia za watu waliokuwa wanamuunga mkono Mwalimu Nyerere, lakini tuweke historia za watu ambao walikuwa waungani nao mkono Mwalimu Nyerere. Hawa wote ilikuwa ni sehemu za historia, lakini mwisho wa siku lengo lao wote lilikuwa moja, lakini njia zilikuwa tofauti. Mwalimu Nyerere mpaka anafariki, lakini katika kuadhimisha sasa miaka hii 100, na sisi kama wabunge lakini wawakilishi wa wananchi bado tunapokuwa majimboni kwetu tunapambana na haya masuala ya maradhi, ujinga pamoja na umasikini. Serikali ya awamu ya 5, ya 6 na awamu zingine zote zilizopita pamoja na awamu yake walipambana sana kuhakikisha ujinga, maradhi na umasikini vinaondoka, lakini bado vingalipo. Kwa hiyo hao ni maadui watatu sasa hivi ambao bado tunao, lakini tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sasa, Mheshimiwa Mama Samia alivyoamua kupigana kwa dhati kujaribu kuondoa. Tumesikia pesa nyingi zimekwenda huko vijijini kwa ajili ya kujenga madarasa, pesa nyingi zimekwenda kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, lakini tunaona pia pesa nyingi kwa ajili ya kukopesha akina mama na vitu vingine, kwa maana anapambana na hivi vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumuunge mkono sana na vita hii iliasisiwa na baba wa taifa.